Umetoka wapi?
Nimekufuatia wewe. Wewe umekutana na Zamda umemwambia nini?
Zamda?
Ndio.
Mbona sikumwambia kitu chochote?
Alafu wewe
Sikumwambia kitu. Sibo mdogo wangu, mbona tuheshimiani? Angalia sasa umemwaga mabada.
unaheshimu wenzio? Unaheshimu wenzio? Sasa nakwambia ndio shamwaga, amua cha kuamua.
Naenda kumwambia baba.
Mwambie. Nenda kamwambie baba, Sibo amemwaga mabada, afu tuone atakufanya nini. Nenda.
Yaani wewe jeuri yako hiyo subiri.
Utaishia hivyo hivyo lakini uniwezi.
Kumwambia baba wewe subiri.
Nenda kamwambie utanifanya nini wewe? Utanifanya nini?
Kidomodomo chako hicho mbona kinaenda kuongea?
Utaishia kuongea, utanifanya nini wewe?
Kitoto kidogo kina mdomo.
Baba! Baba!
Kelele wewe, shida yako.
Mama, nimekutana na Sibo njiani amemwaga mabada yote.
Kwa hiyo baba yako ndo alimtuma huyo Sibo aje kumwagia hayo mabada, si ndio?
Hapana mama, nilikuwa nataka tu nimwelekeze. Sibo anazoea tabia yake mbaya.
Nilikutuma mimi au alikutuma baba yako? Eh? Kwa hiyo mimi sifai kuelezwa mpaka baba yako, si ndio? Nakuuliza wewe. Una kazi ya kutupigia kelele tu hapa, baba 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 nini?
Mama, anakueleza nini huyo?
Ananiambia umemwagia mabada, mmekutana huko njiani.
Nimekumwagia bada?
Sasa uongo Sibo.
Mama, Dona, nahisi kuna kitu unanitafuta. Siku ile hivyo hivyo mimi unaniambia nimekuvunjia mtungi. Leo hii unaniambia nimekumwagia bada. Mama, mimi nimekwambia kia Mungu mimi huyu anipendi. Mama atakuja kuniua huyu mimi.
Hivi wewe unachomtafuta mwanangu mimi ni nini? Eh? Kila kitu unamsingizia yeye, mara chungu, mara mabada, unamtafutia nini mwanangu? Hiyo mikono yako imeparalyze, unashindwa kushika vitu vizuri, si ndio manake? Eh? Nitakuja nikuzibue wewe. Unataka umchonganishe mwanangu na baba yako, eh? Ninaomba umuheshimu mtoto wangu. Sitaki uchonganishi. Kama hapa pamekushinda, utaondoka.
Chezea mie, nilikwambiaje? Chezea mapenzi ya baba kwa mwanae. Mimi ndo kipenzi cha baba na mama, upo eh? Nilikwambia. Haya. Umesema umefaidika nini?
We kitoto wewe. Unaharibika hiyo tabia yako, we chekelea tu.
Utaishia hivyo hivyo. We kitoto wewe, utaharibika. Utanifanya chochote.
We mbona unatoka kama utaki? Ha? Una nini? Una nini Sibo, mbona uko hivyo?
Mama! Mama!
Kuna nini?
Sibo.
Mama! Mama! Mama!
Kuna nini?
Dona kanipiga na mti kichwani.
Mimi? Sio kweli mama.
Hivyo unataka kuniulia mwanangu, si ndio eh?
Hapana mama, sio kweli. Sibo.
Mama kweli amenipiga na mti kichwani.
Hivi kwa nini kila saa unapenda kumuonea mtoto? Eh? Wewe ni nani hapa?
Mama.
Mama, sikupiga. Unatafuta nini lakini? Eh? Hapa kama pamekushinda naomba uondoke. Pumbavu wewe. Basi pole mwanangu.
Mama, unaumiza Dona mama.
Pole mwanangu, pole. Pole.
Mama, nimekwambia Dona hanipendi. Mama, Dona hanipendi, mama ataniua.
Mungu wangu. Mateso mpaka lini mimi? Nimechoka. Sijampiga, nimepiga.
Ndio mnanikia nani? Baba, mimi nimechoka manyanyaso ya hapa nyumbani. Mama ananinyanyasa sana. Naomba unipeleke kwa mama yangu au hata kwa ndugu wa mama yangu.
Mwanangu, mama yako sijui hata aliko. Amekufa au mzima. Nakumbuka nilikutana naye mara ya mwisho muda mrefu sana.
Baba Dona, toka ulivyonipa ujauzito sijakuona. Leo hii tumekutana, mchukue mwanao.
Mama Dona, nitampeleka wapi huyu mtoto? Unanipa wakati mgumu.
Utajua mwenyewe kumpeleka huyu mtoto, utajua mwenyewe.
Mama Dona.
Mama, usiniache peke yangu mama.
Mama Dona.
Nataka nikae na wewe baba, mwambie mama.
Basi mwanangu, usiwe na wasiwasi.
Kwa nini mama kaniacha baba?
Yeye kwa sababu kaamua kufanya hili. Wewe usiwe na wasiwasi mwanangu, tutapambana tu. Nitakachokula mimi ndicho utakachokula, sawa eh? Basi usilie mwanangu, nyamaza eh? Na hiyo ndio sababu mwanangu ya kujikuta upo kwa Mama Sibo mpaka leo hii.
Baba, kwani nimeteseka kwa muda mrefu sana na hadi sasa bado naendelea kuteseka. Mama amekuwa akinigombeza mara kwa mara na kunipiga na kuniambia kuwa nisikwambie, na kama nikikwambia atanipiga na kuniua. Wakati mwingine baba, natamani hata nijiue, lakini nafsi yangu inanikataza. Lakini sawa baba, na imani ipo siku moja nitakuja kukutana na mama yangu mzazi.
Mwanangu, nitajitahidi kwa hali na mali, nitamtafuta mama yako. Nikimpata nitakupeleka mwanangu. Nakumbuka katika wamama 100 wanaoweza kukaa na watoto wanaume ni 10 kwa mmoja.
Sawa baba, nitafurahi. Roho inaniuma sana hadi mdogo wangu Sibo anapandikizwa chuki kuninyanyasa na kuniadhibu mimi dada yake.
Mwanangu, hayo ni matatizo tu ya muda. Vumilia, ipo siku yatakwisha.
Sawa.
Nimepata malalamiko kutoka kwa mwanao Dona kuwa unamnyanyasa na unamtesa sana hapa nyumbani.
Kwa hiyo mume wangu, unaamini sana hicho anachokiongea mwanao, si ndio? Sasa naona huyo kuna kitu anachokitafuta kwangu. Sasa basi, naomba umwambie mwanao hicho anachokitafuta kwangu atakipata.
Mama Sibo.
Ah, mzee mwenzangu.
Ndio.
Mguu huu ulikuwa kwako.
Zakaya.
Mtana.
Ndio mfalme.
He bwana, mguu huu ulikuwa kwako.
Sawa sawa.
Nia na madhumuni kama unavyofahamu. Kijana wangu Kigobora sasa hivi kishakuwa mkubwa.
Ndio.
Anataka kuoa.
Kama utamaduni wetu hapo wewe mwenyewe unaujua.
Ndio.
Mtu hawezi kuwa mfalme mpaka aoe.
Kweli.
Kiwa na mke ndo anakuwa mfalme. Namwandaa sasa mwanangu Kigobora.
Sawa.
Sasa nakupa kazi. Nakupa kazi hivi sasa.